Yanga bwana, unajua Yanga ukizungumzia mechi tatu za nyuma haikufanya vizuri. Ni kweli haikufanya vizuri kwa kutokupata matokeo ya ushindi. Lakini unapoizungumzia Yanga ukiangalia performance yake, mimi nadhani hakuna mtu yoyote anaweza akasema bwana Yanga imecheza vibaya, ina perform vibaya, isipokuwa inashindikana tu kupata matokeo. Kwa maana tukizungumzia kwenye mchezo wa leo, mimi na uhakika wa asilimia naweza nikaweka 90. Hizo 10, 5 tunamwachia Mwenyezi Mungu, alafu 10 zingine ni tunaziacha tu kwa refa. Lakini leo mimi nina uhakika kwa Yanga yangu hii.
Unadhani ni kipi ambacho kimewanyima Yanga ubingwa ndani ya kimewanyima ushindi ndani ya mechi tatu zilizopita? Ikiwa unasema ameshindwa kupata magoli, ilikuwaje nyuma alikuwa akipata magoli?
Ile ni hali ya mchezo tunatokea. Yaani kwenye mchezo vitu kama hivyo yani vinakuwa vinatokea kwamba timu inakuwa inacheza hivi lakini inashindwa kupata matokeo. Yani hivyo ni vinatokea, ni vitu vya kawaida tu. Kwa maana sio kwamba Yanga imeshuka kiwango ama yani hivyo vinatokea tu kwenye mpira.
Tuliamini Yanga ambayo ilianza msimu na namna ambavyo inakwenda, tunaona kuna namna ambavyo inapungua na uwezo wake unapungua kila siku. Yanga ilikuwa inashinda goli 5, lakini tunavyoendelea na ligi tunaona namna Yanga inashuka na inapata matokeo kwa shida sana. Unadhani Yanga hii itafika mbali kimataifa?
Yanga ukizungumzia bana kupata matokeo kwa shida, kwanza sidhani kama ni kweli. Swala la kufunga goli 5, unajua mtu yoyote yule, timu yoyote ile ambayo umeifunga safari ya kwanza 5, imeenda tena huko kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo, kwenye viwanja vyao vya mazoezi, makocha, si manini, lazima wameenda wamejiuliza maswali, wanapata majawabu. Kwa hiyo wakipata majawabu huwezi tena kuja kuwapiga tena 5. Lazima wamekuja na majibu mazuri. Ndio hivyo bwana, tumekupiga 5, tunakuja tunakupiga 2, tunakupiga 1, hivyo. Lakini Yanga ukizungumza upande wa kimataifa huu msimu nadhani tunafika fainali kwenye kombe la shirikisho. Yanga ilikuwa hivi hivi. Hivi hivi ilikuwa. Mimi hapa sema sikuwahi kupata fursa tu kuongea na chombo cha habari kama hivi. Nilikuwa na mshikaji wangu pale kwenye karavati ilo hapo ilo la Tungikona, alinirekodi, nikamwambia mshehe, nisikilize mimi, fainali ya kombe la shirikisho inachezwa uwanja wa Taifa. Yaani Yanga kwenye, nikamwambia kwenye kundi lake hapangwe na timu yoyote unayojua wewe. Fainali inachezwa pale. Nilikuwa niko pale, kuna mshikaji wa Simba tumeishi naye Nevi, kota mwenzangu, ananirekodi hivi pale. Yanga inafika fainali inachezwa hapo. Na kweli Yanga tukacheza pale. Kwa maana na leo da bwana, mi bwana asilimia 90, nimesha asilimia 90. Yaani Yanga kwenye ushindi ni asilimia 90. Mimi najua bwana leo ushindi upo.
Unafahamu Yanga haianza vizuri hatua ya makundi.
Najua kabisa.
Imeanza kwa kupoteza nyumbani. Hivi unadhani unaweza kufanya mabadiliko ugenini?
USM Alger nani wale Club Africain ilienda kuwatoa pale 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 kwao. Nikamwambia nyie hamuendi kule, mimi naenda, nyie bakini hapa. Pale pale kwao pale.
Kipi ambacho unakiona kimebadilika kwa Yanga ambayo imepoteza nyumbani na ugenini inaenda kufanya nini?
Katika kubadilika kupoteza kwa Yanga, kumbuka wanasema kiwango cha Yanga, yani wachezaji wa Yanga wamepoteza tu ile kusema kuna morali. Yani ni morali tu. Kwa maana Yanga kwenye kiwango chake mimi na imani wako vile vile. Hakuna mchezaji mbovu kwenye Yanga. Kwa maana wale wachezaji yani ni morali tu ya wanyie, sikiliza, hebu fanyeni hivi. Yanga leo wanashinda shehe. Alafu mimi naomba kama ukija tena mimi nitamwachia yule pale, aniite yule pale yule. Aniite bwana Jamali njoo. Ulisema Yanga inashinda.
Unahisi Yanga atashinda goli ngapi leo?
Upande wa magoli hayo siwezi nikasema. Mimi najua tu Yanga leo bwana tunaenda kushinda. Pointi 3 lazima tuchukue leo.
Goli ngapi?
Goli sizungumzii, mimi nazungumzia ushindi iwe 1 kama hivyo mnavyosema nyie kiwango chetu kibovu. 1 litachukua pointi 3 hivyo. Lakini leo bwana Yanga kwenye ushindi asilimia 90.
Asante sana jamani.
Shukrani.